Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ni fursa nzuri kukutana katika msikiti alafu tukawa tumefunga ndoa tena kwenye mwezi wa Shaaban, matendo yanapandishwa juu. Mwenyezi Mungu ajalie na ndoa yake huyo bwana ikubaliwe, ifae nzuri, itiwe baraka, ipandishwe juu, na sote tukiwa ni mashahidi hapa kwenye ndoa. Allah atie baraka ya ndoa hii. Barakallahu lahuma wa baraka alayhima wa jamaa bainahuma fi khair. Tumwambie barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khair. Fursa nzuri ndugu zangu, Allah katika hikma zake alipotuumba ametutajia vitu viwili, nafasi mbili alizotupa, nafasi ya kutuumba kwa ukoo na kutuumba akatuunganisha kwa ukwe na ushemeji. Ametuumba kwa maji, anazungumza katika Qur'ani maana maneno, akatufanya tuwe tuna nasaba na sihra. Sihra ni ukwe na ushemeji. Nasaba zetu tunajidai nazo, lakini mtu hawi mtu akakamilika kwa ukoo wake tu akasema mi bin fulani bin fulani bin fulani. Lazima kuna mama, si ndio? Upande huu wa mama, huyu bwana aliyeoa alikwenda kutafuta ukwe na ushemeji, si ndio tukazaliwa? Napenda nitoe nasaha hii kwa bwana harusi, mnisikilize vizuri, ikuanze wewe alafu ije kwetu sote. Bwana harusi, una ukoo wako unaojinasibisha nao. Kuna baba kule, kuna mama, kuna kaka, kuna dada, lakini hutimii vizuri wewe mpaka umekuja kuunga upande wa pili. Umepata baba mkwe, mama mkwe, kuna shemeji alikuwa ni kaka naye, kuna shemeji wa kike alikuwa ni dada huko. Kwa hiyo hawa nao wamekuwa ni sehemu yako ya pili. Ukifanya vizuri huku ulikojiunga, manake umeunganisha pande mbili vizuri sana. Ukikosea tu huku unakuwa umezivuruga pande mbili. Tunamwomba Mwenyezi Mungu akujalie ufanye vizuri. Mungu ajalie na bibi naye akisikia huko, naye mke wako naye afanye vizuri. Na sisi tuliokwishaoa huko mwanzo tulikwenda kufanya hivyo hivyo, tuliungana upande wa pili. Wote waliofanya vizuri upande wa pili, familia mbili zimeungana. Wakiteleza tu watu, familia mbili zinakosana. Sasa kama tuliteleza, tumwombe Mungu msamaha, halafu tuunge tena upande wetu wa ukwe na ushemeji, kwa sababu hatui watu sawa sawa bila sehemu hizi mbili kuungana vizuri. Na yasema haya kwa sababu gani? Imetokea katika kipindi tulichonacho leo, hasa upande wa wanawake. Wanawake wana ugomvi sana na mawifi, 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 mpaka usababisha pande hizi mbili uwifi, uwifi, uwifi. Jamani, huu uwifi huu ni upande mmeungana huu, mpaka wanaweza wakasababisha mwenye kuoa akajikuta sasa anaogopa upande wake wa pili, wakati ilikuwa tayari ni upande wa pili aliyokuja kuunga, amepata ndugu ile. Kwa hiyo mawifi huko mliokuwa ni mawifi, mkija mkisikia na nyinyi unganeni na wenzenu, msigongane na uwifi. Upande wa kiume kidogo una nafuu sana kwenye mambo hayo. Mtu mwanamume akioa mama mkwe wake anamjali vizuri, lakini upande wa wanawake kidogo kumjali mama mkwe wanakuwa na shida shida. Badilikeni, tunakuwa tumeungana, ndio tunakuwa watu kweli kwa hali hizo. Hii mitandao isituvuruge tukaiga mambo ya watu wa nje huko, kujali familia eti ni mtu na mke wake na watoto wake. Sio kweli. Tumeungana familia mbili, tuwe kitu kimoja. Bwana umeongeza ukoo bwana, Muongeze ndugu zako upande mwingine. Kuwa makini. Na sisi tuliokwisha fanya hivyo tuwe makini, tuimarishe sehemu zetu zile. Penye mapungufu tumuombe Allah atusamehe na Allah atatusamehe. Kwani mwezi huu wa Shaabani huu Allah huwa anatutizama sana, halafu anawasamehe watu wote, ila yule mwenye magomvi magomvi na mshirikina waache kwanza hawa. Sasa tuombe msamaha kwa mapungufu yetu yale, ili tukitangaziwa msamaha na sisi tuingie kwenye msamaha. Ni hayo machache. Nimesahau moja, ili sio la kwako. Jamani, tumeruhusiwa kuoa zaidi ya mke mmoja, au sio? Lakini sio kwamba ni lazima, ni ruhusa. Na ruhusa hii ni kwa mwenye hitajio la kweli, sio kwamba huna hitajio unaiga. Usiige. Kule kuna matamu, kuna na ngumi pia zipo, au sio? Sasa ukijiona kwamba una hitajio la kutaka kuongeza mke, ujiandae na kitu hiki kimoja. Hii mimi ni usia niliwahi kupewa na mimi nakupenda. Ukiona unatamani kuongeza mke, sio wewe bwana. Jiandae kukinga tu, usirudishie. Mimi nilihusiwa hivyo, niliambiwa umeongeza mke, kinga. Kasi sijaelewa, kinga. Kinga kila kitu, wewe ukitukanwa, ukipigwa, wewe kinga tu, ili nyumba zikae salama. Kwa hiyo kuwe namna hiyo. Mungu atujalie kuwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Ajalie ndoa hii iwe ni yenye baraka, awaruzuku watoto wema na watoto wenye kusaidia jamii na kujisaidia na wao, mpaka wote tukutane na Allah tukiwa na mioyo iliyo salama. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.